Wakishaenda kule, wakishanizika, na maana mimi sasa napelekwa kule kuzimu.
Eh. Eh.
Ndio sasa na mimi naenda nawalipa mali zao hizi walizonipa.
Okay. Unawalipaje?
Kuwalipa sasa kule si ni kuteseka tu, kufanya kazi, kupigwa sana. Umeona?
Hauko. Eh.
Ndio unaweza ukajikuta hata mtoto wa kiume unazaa, mwanaume unazaa, umeona?
Okay. Mm.
Ndio maisha ya kule.
Haya kule.
Lakini sasa haya yote ninayoyaongea mganga hakuniambia.
Mm. Sawa?
Umeona, alinificha.
Mm.
Nikamwambia mzee, mbona hiyo ni kirahisi? Hiyo kirahisi mzee, we nipe.
Mm.
Mimi kuuaua sasa hivi sitaki.
Eh.
Bora mimi mwenyewe nitafune mimi mwenyewe. Shehe akaniambiaje?
Mm.
Bana, mimi hilo zoezi nalokupa ni zuri, sababu kwanza unajitoa we mwenyewe, mali unaila we mwenyewe, hakuna anayekuhangaisha mtu mwingine.
Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa nini ufanye tu hivyo? Na nikasema ni vizuri. Umekubali? Akasema yani niko tayari kabisa.
Mm.
Akasema sasa ngoja tukae leo na kesho, kusudi kesho kutwa twende sehemu nikupeleke kwanza.
Sawa.
Unaona asi. Kwa hiyo tukaa pale kwa shehe hiyo siku ya kwanza, sikurudi tena maskani kule niko kwa nakaa.
Eh.
Nikaona tu nikae kabisa hapo hapo kwa shehe.
Okay.
Nimekaa pale siku ya kwanza.
Mm.
Siku ya pili
Mm.
ndio akaniambia, vipi kijana, uko safi?
Eh.
Nikasema shehe, yani niko safi mno. Yaani niko safi shehe, namwambia mara mbili mbili, niko safi mno.
Kwa hiyo uliridhia kutafuta hela tena na kujitoa mwenyewe?
Naona nililizia kabisa, niliona sasa kuua watu au kama ile nilichofanya kumuua mama au mtu mwingine na bado sijapata chochote kile, na kitendo kilichonipata na fimbo iliyonichapa ni kubwa ambayo nimeteseka nayo, umeelewa?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikaona bora hata mimi mwenyewe kama nitakufa basi nife mimi mwenyewe kuliko sasa kuuaua sasa hivi sasa, hapana.
Sawa.
Muone.
Okay.
Siku ya pili shehe akaniambia, kijana, jiandae leo tunaondoka.
Mm.
Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia tunaenda sehemu nzuri kwenda kumaliza hayo masuala yako.
Eh. Okay.
Unaona? Nikafurahi kweli moyoni, yani nilifurahi unajua moyoni.
Eh.
Nikasema sasa hivi hapa sasa ndio nimetoboa. Umeona?
Sawa.
Ndio nimefanyaje? Nimetoboa maisha.
Mm. Mhm.
Ilikuwa kama muda wa saa 6 usiku.
Eh.
Unaona ilivyokuwa muda wa saa 6 usiku.
Eh.
Basi
Okay.
shaka niambia bana twende sehemu tukamaliza haya mambo, ili kusudi na wewe ule maisha yako vizuri bila kuhangaika hangaika.
Eh. Okay. Mm.
Nikasema kweli shehe wangu twende.
Sawa.
Nikaanza na kumwambia ni shehe, nikifanikisha yani wewe nakupa nusu na mimi nachukua nusu, namwambia hivyo.
Okay.
Ananiambia hamna, hiyo ni ya kwako kama ya kwako. Ukitaka kunipa ni ile nikupenda tu kwamba unipe.
Eh. Eh.
Umeona, ila sio lazima. Tukaenda tukafika kwenye
Eh.
sehemu moja. Ile sehemu kulikuwa na mti mkubwa sana.
Mm. Yeah.
Yaani ulikuwa ni mti mkubwa ambao ulikuwa una majani, majani yake yalikuwa ni makubwa makubwa.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi. Lakini sasa ule mti tulivyofika pale ni pasafi ambavyo huwezi amini. Yaani kama vile mtu alikuwa anapita anafagia hivi.
Ehe.
Pasafi. Yaani hakuna hata tone la mti hata hilo.
Moja.
Hata moja ambalo unaangalia hivi chini.
Ni sehemu gani? Ni mjini porini?
Ile sehemu tulienda ilikuwa ni porini.
Mm.
Porini kabisa. Ambapo tulipita vichaka kama vitatu, ambavyo vilikuwa vile vichaka ni vikubwa vikubwa.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Tukavipita pembeni kidogo hivi, tukaenda kwa mbele kidogo sasa.
Mm.
Kali ile mbele kidogo ndio kuna mti mkubwa sana ambao ule mti yani umefunika kabisa kuanzia hivi juu mpaka umelala chini hivi.
Mm. Yeah.
Umeona? Sasa lakini kwa ndani ya ule mti ni pasafi, yani huwezi kujua.
Mm. Yeah, yeah.
Yaani ni kama vile uko ndani, jinsi unavyoona ndani pasafi.
Okay. Mm.
Sasa ndio ule mti. Na maana hakuna hata tone la jani eti unaliona chini.
Ehe.
Sasa tulivyofika pale nikabaki kushangaa shangaa, nikawa nasema Nikamuuliza shehe, na huku? Akasema sasa huku ndio tunakuja sasa kumaliza mambo yako yale.
Sawa.
Akasema kweli ndiko huku eti? Akasema ndiko huku.
Okay.
Nikawa na fly fly tu moyoni mimi, sikale ka furaha sasa, si kwamba sasa hivi mambo safi.
Mm.
Huyu shehe naona atanisaidia huyu.
Yeah.
Tukasimama pale kidogo kama masaa mawili.
Pana mazingira gani pale?
Mazingira ambayo tuliyoyakuta pale, kulikuwa na kichaka hicho kimoja ambacho kiko pembeni tu.
Yeah.
Yaani kama haya mazingira yote ni masafi, ila kapo kakichaka pembeni tu hivi, kakichaka tu kadogo hivi, kichaka kabisa kama kichaka kadogo tu kako pembeni kama hapa hivi.
Mm. Okay. Mm.
Tukafika pale, hakuna mtu, hakuna nyumba, hakuna kwamba watu wanaishi pale, hamna. Ni polini, polini kabisa.
Mm. Okay.
Tulivyofika pale, sasa shehe pale alikuwa ameshaandaa mambo yake sasa.
Mm.
Alikuwa na maharage, alikuwa na mahindi kwenye lisahani hivi, lisahani likubwa.
Okay. Sawa.
Ilikuwa ni mengi tu.
Mm.
Sasa yale mahindi mimi nilikuwa nikiangalia nasema da, ya mahindi sasa kama kweli yote akisema ni yahesabiwe mimi anatoboa.
Mm.
Ni zaidi ya miaka 60 hapo.
Okay.
Takula maisha.
Sawa.
Yote haya. Najipa moyo moyoni, nafurahi.
Okay.
Naone basi. Yule mganga nikaona amechukua yale mahindi. Hakuyamwaga.
Mm.
Aliweka tu kwenye sahani hivyo hivyo, akaenda akayaweka sehemu kama hapo.
Okay.
Hakuyamwaga.
Sawa.
Alichukua tu sahani ile ile, akaenda akayaweka kama hapo.
Eh.
Basi. Tukakaa pale, lakini sasa yale mazingira nilivyofika yakanichanganya.
Mm.
Yale mazingira nilivyofika nikakuta kuku wengi sana na bata wengi sana, lakini hakuna mji hata mmoja.
Mm. Ah, okay.
Sasa najiuliza hivi hii mifugo huku inafugwa na nani? Mbona hakuna hata mji, hakuna hata nyumba hamna.
Okay.
Umeona?
Mm.
Na jinsi wale kuku walivyo pale, yaani hata ile kusema kwamba unaona sijui wanatokea wapi, hamnaona wanazunguka zunguka tu hapo hapo, wanazunguka zunguka tu hapo hapo.
Yeah.
Basi. Sasa shehe kushtukizia ananiambia, sasa shehe wangu hapa sasa nataka tumuite mnyama gani ambaye aje ayale haya mahindi, ambaye unayemjua wewe ni mpole.
Mm. Mm. Okay.
Tumuite tukiite nanili mnyama gani? Tumuite kuku au tumuite bata?
Okay.
Sasa mimi nikapiga hesabu, huyu kuku huyu alagi mengi, anaweza akala kidogo akaacha, ila bata ni mloo, sababu bata anakula hapo hapo, anakunya hapo tena, anaendelea nakula, najua atafikia mambo mengi, atakula mahindi mengi.
Mm. Okay. Okay.
Umeona? Basi ili niwe na miaka mingi.
Ili uwe na miaka mingi. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa bana, nikasema hapana shehe, mimi nitie bata.
Yeah.
Nataka bata eh. Na kuku, akasema kuku hamna, mimi nataka bata.
Mm. Okay.
Akasema haina tatizo.
Okay.
Sasa yale mahindi yako pale na zile bata zote na kuku zinazozunguka pale zinazungukia yale mahindi, lakini hakuna inayokula hata hiyo hata moja.
Yeah. Moja. Mm.
Sasa nakuwa najiuliza mbona hazili na zinapitapo kabisa hivi, lakini hazili, zinazunguka tu hivi.
Yeah. Okay.
Yani ndio maajabu ya zile bata na zile kuku zilizokuwa pale.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa kweli mimi nilibaki tu kushangaa moyoni. Sikuumia sana au sikushangaa sana, sababu nilikuwa mimi tayari nimeshaumia moyoni muda mrefu.
Ndio, ndio.
Maana hayo mambo nilikuwa naona kama vile kawaida.
Sawa.
Alafu huo muda sikuona cha ajabu sana, sababu nina mlengwa.
Okay, okay.
Kwa hiyo ile pressure sana kama ya wale waganga wa zamani walikuwa wananituma tu naenda, nikawa sina hata ile hofu, nikawa sina, sababu mlengwa kabisa huyo hapo.
Sawa. Mm. Okay.
Kushtukizia bana. Akasema wewe unataka bata eh? Akasema bata ni mzuri.
Mm.
Ni mzuri mno. Naona eh. Sasa mimi nikajua labda zile bata ziko hapo, labda ndio zitakuja zile bata ziko pale zinazunguka zunguka.
Okay. Eh, eh.
Nikashtukizia bana, akaenda pale kwenye kile kichaka.
Eh.
Kwenye kile kichaka, kichaka tu kadogo hivi.
Okay.
Akasimama pale.
Mm.
Aliposimama pale nikaona kama vile anaongea ongea, anaimba imba, anaongea ongea kama ile tunajua ile kisheshe, kama vile Kiarabu Arabu kidogo hivi, na vingine vingine ambavyo mimi simsikia hata mdomoni, sijui nini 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 nini, tunajua yale ya kisheshe kiganga ganga yale.
Mm. Okay, okay. Okay. Eh, eh. Mm. Eh.
Asi mimi nimesimama tu pale, kushtukizia akatoka akaja akasimama hapa nilipokuwa nimesimama mimi.
Eh. Nani?
Huyo shehe alipofika akasimama hapa bana, ikatoka bata moja kwenye kile kichaka alichotoka yeye pale.
Sawa. Mm. Alichotoka. Okay.
Ile bata nikamshangaa.
Kwa nini?
Naone kwanza ile bata nilivyomuona, sababu sisi huku kwenda na ukweli, labda kama ni macho yangu ambayo yalikuwa hayaoni kiundani zaidi, labda yeye mganga alikuwa anaona kiundani zaidi, yule shehe labda alikuwa anaona
Mm. Mm. Okay. Mm, mm. Mm.
ile bata. Kwanza ilitoka ilikuwa ni bata ya blue, ambapo mimi hapa ya blue, ya blue kabisa, ambapo mimi hapa tokea nikuwe kwangu sijawahi kuona bata ya blue, blue kabisa mjomba.
Bata ya blue. Eh. Ana rangi ya blue. Blue kabisa. Eh.
Alafu kitu kingine kilichonichanganya sasa, nakuwa kama vile nimeona maajabu fulani hivi ya ile bata.
Mm.
Sawa.
Okay.
Kwanza si unaona bata anakaa hivi ana mabawa na kichwa chake kipo hivi kabisa na macho, lakini hili bawa moja hana.
Eh. Eh. Mm. Huyo bata hana bawa moja.
Hili halipo hili.
Okay.
Umeona?
Mm.
Alafu nikimwangalia vizuri ile bata, hata macho haya hayapo. Yaani pako free tu kabisa hivi.
Kwa hiyo kuna kichwa na mdomo.
Yaani kuna kichwa, mdomo nao huku haupo, yaani ni kichwa tu hiki, sawa?
Eh. Mm.
Lakini huo mdomo ule haupo.
Eh.
Umeona?
Ehe.
Nikabaki tena kushangaa sasa, tena nimeshindwa kumuuliza hata shehe sababu sinajua kilichonipeleka. Kwa hiyo vitu vingine itakiwa kufanyaje?
Okay, okay.
Kuuliza uliza.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Si nikamwangalia tena vizuri yule bata.
Mm.
Yule bata ili bawa silikuwa halipo.
Mm. Eh.
Mdomo ndio unauona hapa. Mfupi hivi.
Kuna bawa ambalo
Halipo ili bawa moja.
mdomo wake ndio upo huko.
Mdomo ndio uko kwa hapa hivi. Umeona?
Okay.
Alafu kitu kingine kilichonishangaza, ile bata ina mguu mmoja na inatembea.
Mm. Anatembea anaruka ruka au inakuwaje?
Bana mimi nakuwa naona tu kamguu. Si yani sio inaruka kabisa hivi. Yaani kidogo tu naona tu. Yaani kama vile mguu mwingine unakuwa unafanya, lakini ni mguu mmoja tu.
Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Alafu kitu kingine tena kilichonishangaza sasa, ile bata ilivyokuwa inatoka sasa kwenye kile kichaka, inatoka kwa madoido, yani kama vile itaki, kama vile inataka, inatoka kabisa, inakuja mara tena inarudi.
Eh. Eh. Mm.
Umeona, inarudimo tena kwenye kile kichaka. Umeona? Yaani
Yaani anatoka nje afu anarudi tena.
mimi ngoja nikwambie,
Eh.
ile bata ilivyokuwa inatembea, yani ina mguu mmoja na unaiona kabisa inatembea vizuri bata unavyoiona, na wala hauioni eti inarukaruka hivi.
Eh. Okay. Eh. Kwa hiyo anatembea kama ana miguu miwili,
Anatembea kabisa kama ana miguu miwili.
lakini kumbe ni kwa maiki unaonekana ni mmoja.
Mmoja, macho yangu haya ni mguu mmoja naona.
Okay.
Umeona?
Mm.
Asi. Sasa sikutaka kuuliza, nikabaki kimya na nikashangaa.
Mm.
Alichoniambia sasa, shaka niambia she mwanangu, sasa huyo ndio hukumu wako sasa.
Okay.
Ndio anakuja sasa kukupa miaka yako anayoitaka yeye.
Ehe.
Nikasema huyu na kweli ile bata. Afu yule shehe sijui alikuwa akiongea kitu kama vile anaiongelesha ile bata, ikawa kama vile inamsikia.
Mm. Okay.
Na sijui kweli ni labda ile bata kweli, yani sijui mpaka leo iwaga nikwaga sijuagi, sikupata kabisa jibu ya ile bata, ila macho hivi naangalia inatoka kabisa kwenye kichaka inang'ang'aniza kabisa kwenda kama kwenye mahindi yale,
Okay. Mm. Eh.
tena unaiona kama vile inalingalinga inarudi tena ndani hivi. Basi tukizia yule shehe anasema, anaiambia kuna neno moja aliongea kwamba hivi, tumeshafika, huyu ndio mwanao nimemleta, kwa hiyo ujaribu na wewe kumsaidia maisha anayoyataka.
Ehe. Mm. Eh. Okay.
Anaiambia ile bata, ameteseka sana huyu mtoto wetu, msaidie.
Mm. Mm.
Sasa kitendo cha kusema kwamba hivi msaidie, naona sasa si ndio ilikuwa kwamba aelekee kwenye yale mahindi, umeona?
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Sasa zile bata zingine zilizokuwa kule
Mm.
nikaona zimepotea zote, yani sikuona hata zimepotelea wapi.
Wote.
Zote zile zilizokuwa zinatembea tembea kule kwenye mahindi kule, zote sikuona hata moja.
Okay. Mm.
Ikabaki tu sasa hii.
Mm.
Ikatoka ikaenda mpaka ikafika pale kwenye mahindi, ikawa kama vile nataka kudokoa hivi, ikawa tena kama vile inaacha ikawa ikaja kabisa kama kwangu hapa karibu nilipokuwa nimesimama.
Mm. Mm.
Yaani nikawa naona kama vile sababu hichi ni kichwa hichi ni kichwa cha bata hichi, ila macho hayapo na huu mdomo huu haupo, umeona?
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaona kama vile inakuwa kama vile inasikitika hivi, inafanya hivi, inafanya yani kama vile inainua uso inaniangalia hivi, naona kama vile inafanya hivi, yani kama vile inahuzunika hivi, inafanya hivi.
Eh. Okay.
So unajua mtu hata kama mtu anahuzunika, utamuona tu, utamkuta hata amekaa hivi au labda anakuangalia, unaona inafanya hivi.
Mm. Yeah, yeah. Anasikitika fulani. Mm.
Sasa nikawa naona mbona inasikitika, sikujua labda inanisikitia sikitia mimi au vipi.
Okay. Mm.
Nikasema basi, ikatoka pale.
Mm.
Yani ule jinsi ilivyokuwa inatembea hapo mimi ndio sikuelewa.
Aha.
Umeona?
Mm.
Ikafika pale ikageuka hivi, kile kichwa kikaangalia kwangu huku, alafu huu mdomo uko kwa hapa hivi, ndio ukageukia wapi?
Eh. Okay. Eh.
Ukageukia kwenye sinia sasa lile la maharage.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikajua sasa hapa, nikasema moyoni hapa sasa nikila mengi safi.
Okay.
Umeona? Ikawa kile kichwa kimeniangalia mimi huku, ila mdomo uko kwenye sahani hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Inakuwa inafanya hivi, inakuwa inanisikitikia hivi.
Mm.
Shehe yuko kimya, haongei chochote.
Sawa. Mm.
Umeona?
Okay.
Mimi alichoniambia mimi sasa hivi siongei chochote, ila bata ndio tamaliza kila kitu.
Sawa.
Umeona? Bana, ile bata nikaona ikala maharage mahindi yale, ikala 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 na hesabu tu, ikala mpaka ikafikisha mahindi kama 15 hivi.
Mm. Mm. Okay.
Moyoni nikasema sababu yule shehe alikuwaga amenidokezea tutaenda kule na mahindi, ikila mahindi 200 ndio umepewa na wewe siku za relax hapa duniani na mali ulizonazo.
Yeah. Ikila hindi moja?
Ikiwa hindi moja ndio hukumu yako na wewe, ukiisha mwaka mmoja ndio hindi hilo na wewe unaenda kulipa.
Ah, okay.
Umeona? Sasa alivyosema hivyo shehe kuniambia hiyo sikujali.
Eh.
Nikasema sina faidi duniani, na faidi mimi nakula starehe mimi.
Sawa.
Hata nikifa ni halali gani nimeshakula na mimi, hata naenda kufa huko taenda kuulizwa labda hata kwa Mungu, wewe ulifanya maisha gani huku duniani?
Mm. Mm.
Atasema atanua kabisa na mimi nilitanua tanua. Umeona?
Ah, okay.
Sababu si hela nyingi.
Sawa.
Sababu hela za jasho nimetafuta zimenikosa.
Zimeshindikana.
Imeshindikana, unapata tu hela za kula, hatimaye unaweza ukaiba kitu cha mtu, unapigwa, unaweza nikauawa.
Eh. Okay.
Sasa nikaona nitafute kwa hii mbinu na tayari nimeshapata.
Sawa. Sawa.
Kwa nini nisikubali?
Okay.
Hivyo maliza yale mahindi ile 15, nikaona kama vile tena imetoka, ikaanza kutembea tembea.
Mm. Mm.
Sha naangalia tu na mimi naangalia tu, tumesha hesabu yamefika 15 hapo.
Okay.
Asi ilivyotembea tembea tukaona kama vile inarukaruka, yani kama vile ina furaha, umeona, inarukaruka hivi, inatikisa tikisa kamkia hivi hivi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Asi kutukizia tena ikarudipo kwenye sahani pale ya mahindi, ikapiga
Ikarudipo kwenye sahani. Okay.
ikapiga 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 ikapiga, tunahesabu mpaka akafika mahindi 30. Umeona hapo 30.
30. Okay.
Sasa huo muda hiyo 30, huo muda sasa shehe aliniambia bane, uwe huo unahesabu kwa makini na uelewe.
Mm. Sawa.
Nisije mimi nikakwambia bana ni siku kadhaa, ukasema hamna, mbona pale niliona mahindi kadhaa yameliwa.
Okay, okay. Mm, mm.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa uwe makini kwa hesabu.
Okay.
Kweli kapiga ile mahindi 30. Nikaona ikalala kidogo pembeni hivi.
Okay.
Yaani kama vile nikahisi labda imepumzika.
Okay.
Sababu najuaga bata ipumziki.
Inakulaga.
Ikifukia imefukia kweli, sababu sinakula na kunya hapo hapo tena inakula mpaka yaishe.
Sawa.
Sasa ile bata ikanishangaza, mbona hili hivyo?
Okay.
Unaone?
Mm.
Ya. Ilipofikisha yale mahindi 30 nikaona sasa labda inapumzika, baadaye tena ni ifanyeje iendelee.
Eh. Sawa.
Nikaja tu kuona inatoka kule, ikanyoka moja kwa moja, ikaingia kwenye kichaka.
Mm.
Ile kwenye kale ka kichaka ilimokuwa imetokea.
Ikaingia kwenye nini? Ilivyotoka pale kwenye kula ikaenda kwenye kichaka.
Kwenye kichaka ilimokuwa imetokea.
Eh.
Sasa kabla haijaingia kwenye kale ka kichaka tu hivi ndio kamkia kanataka kuishiamo, nikaona inafanyaje?
Eh. Mm.
Inarudi.
Okay.
Ilivyokuwa inarudi, nikasema sasa hapa naona tena imerudi tena upya.
Mm.
Huku na miaka 30 ni mingi.
Mm. Okay.
Naona tena inarudi.
Mm.
Ikatoka tu kidogo kama hapa na hapo.
Eh.
Ikatapika mahindi eti. Ikatapika mahindi, ikatapika, ikatapika.
Ehe.
Afu ikamaliza pembeni ikaenda ikalala kama hapo. Naone.
Okay.
Ilivyolala kama hapo,
Mm.
kabidi sasa shehe akaniambiaje? Hebu nenda kahesabu hayo mahindi iliyoyatapika. Umeona?
Ehe.
Usicheke mjomba, ni serious kabisa mimi nakwambia.
Sawa.
Yaani huwezi amini jana, mimi ndio ninavyokuambia.
Okay, okay.
Basi kwenda kuhesabu yale mahindi ni mahindi 29.
Mm. 29.
Mjomba nitaka kulia. Nitaka kulia mjomba.
Eh.
Yaani kwanza mganga yule shari naona kama vile nataka kuchanganyikiwa hivi.
Okay.
Akaniambia kijana tulia. Yenyewe ndio inafahamu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwenye 29 pale na maana tumboni limo hilo tu.
Tumboni liko moja.
Hindi moja ndio limo mle.
Ehe.
Kushtukizia bana ikainuka tena bana.
Mm.
Ilivyoinuka ikaenda ikapiga hindi la kwanza.
Okay.
Ina maana na lile hindi la tumboni akawa hayo mawili.
Mawili.
Ikapiga tena hindi la pili.
Mm.
Ina maana na yale ya tumboni yakawa hayo matatu.
Matatu. Mm.
Ilivyoenda kwenye hindi la nne ikapiga nusu.
Mm.
Lingine likakatika likadondoka wapi? Chini.
Ah.
Hili lingine likaingia, kwa hiyo akawa mahindi matatu na nusu. Ikaishia hapo. Ikaendelea tena kula.
Mm. Okay.
Cha moyoni mwangu sasa nikawa nasema mahindi matatu. Mahindi matatu si ni miaka mitatu na nusu.
Mm.
Sasa nilivyomuuliza shehe, umeona mahindi mangapi?
Mm.
Nikamwambia shehe, nimeona amefikisha mahindi matatu na nusu. Ndivyo hivyo.
Akujumlisha na yale ya chini yale.
Yale ya chini hakuyala tena.
Ah, okay.
Aliacha hapo hapo.
Mm.
Ikarudi na kichakani kabisa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nikaanza kujiuliza miaka mitatu na nusu.
Mm.
Mitatu na nusu tu. Nikaanza kusema bora ningechagua likuku. Unaona?
Okay.
Akili sasa tena hiyo inanituma.
Eh.
Unaona?
Mm.
Akasema basi bana, nimeyataka mwenyewe, nitayamaliza mwenyewe.
Okay.
Nilikokimbia, ninakoenda ndiko tena sasa hivi naishi hapa. Nimeenda ndio kwenye moto sasa.
Umekuwa WAMAYO wa mikosi.
Unaona? Nimekuwa sasa WAMAYO wa mikosi kabisa na haya mambo ninayoyapitia ya ajabu ajabu.
Utajiri unakukataa.
Unaelewa? Mimi utajiri unanikataa bana.
Okay.
Umeona?
Sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo
Mm.
shehe akaniambia sasa uko tayari?
Mm.
Sababu si umeiona miaka Mali zako tayari zimeanza kuonekana kama utakubali.
Yeah.
Mali zako tayari zinaanza kupatikana.
Mm.
Umeona? Je, uko tayari? Bana nikakubali kishingo upande.
Ah, ukakubali.
Kishingo upande. Kweli tukatoka tukarudi sasa nyumbani sasa na yule shehe.
Okay.
Tulivyomaliza kutoka kule, tulivyomalizia zile kazi zilizotupeleka kule bata nini, ndio tukarudi sasa.
Mm. Okay.
Sasa tumerudi, tumefika sasa mpaka pale kwa shehe. Mimi furaha kama yote.
Okay.
Sababu najua hapa tayari nakula raha duniani tu.
Sawa.
Naongea tu moyoni nitatesaje?
Mm.
Nilivyoteseka kote huko, hapa watanikoma duniani hapa.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Tukizia sasa shehe ndo akaniambia bana, mimi nimekuja huku tayari na maelekezo yako yote.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ulipo, na maana kazi iliyokuleta umeimaliza.
Mm.
Kilichopo inatakiwa uende ukatulie, ila hawa watu wana zawadi yako wamekupa.
Mm.
Sababu hawa watu mtu anayejitoa ye kama yeye wanamsaminigi sana na wanampenda, wanakuwa na yeye muda wote, yani wanamsamini tofauti unavyofikiria.
Sawa. Okay.
Umeona?
Mm.
Wakaniambia, nikamuuliza she, zawadi gani? Akaniambia wewe nenda tu utaikuta.
Mm. Mm.
Ebane, kwanza nilitoka pale kwa she nakimbia. Nakimbia, unajua kukimbia?
Okay.
Sababu kutoka pale kwa shehe kwenda kushika barabara ilikuwa ni mbali kidogo, kama nusu saa hivi.
Mm. Nusu saa.
Ndio nashika barabara ndio naenda sasa kule nilikokuwa naishi mimi.
Mhm.
Jamaa yangu kumbe nafurahi kitu ambacho sikijui.
Mm.
Naone. Nilitoka pale kwa shehe nakimbia. Nakimbia. Yaani nakimbia nafurahi, siangalia hata chini, macho yako juu. Na wahi sasa nyumbani kwenda kuiangalia ile zawadi.
Okay.
Bana mbele kumbe nakimbia mimi macho yako juu.
Yeah.
Kumbe kulikuwa na kisiki hapo mbele sasa.
Mm.
Ndipo nilikuwa napita sijajigonga nikadondoka chini. Nikachubuka chubuka mikono hii. Nikasema yani ile ni sijui ni kiwewe, sijui ni furaha. Yani nilikuwa naenda nakimbia sasa nawahi. Naone mpaka nikajikwaa nikadondoka chini.
Okay. Mm.
Muone. Nikainuka nikajifutafuta vizuri. Watu walikuwa hawajaniona, kulikuwa hamna sababu ilikuwa bado ni porini porini. Ndio natoka porini unashika barabara.
Mm.
Kama ni usafiri unapanda ndio naelekea home. Nikatoka pale nikainuka, nikaenda tena natembea. Nikawa kama vile kidogo nimeumia, nikawa naenda natembea hivi, yani hata na maumivu siyasikii, yani ile furaha nawahi.
Mm. Okay.
Nikafika, nikamaliza, nikaingia mpaka pale kwangu nilipokuwa naishi, nikafungua mlango vizuri.
Mm.
Nacheka cheka tu moyoni, yani sicheki sana ile kutoa meno, yani nachekea tu moyoni kwamba zawadi gani?
Mm.
Umeona? Au la nakuwa tena naongea au kuna jini?
Mm. Mm.
Lingine hilo tena alimo. Nasema hamna. Humo kuna kitu bana.
Okay.
Yaani mimi sijui kilichomo ila nimelenga tu humo kuna pesa. Umeona sasa akili yangu inavyonituma?
Sawa. Mm. Mm.
Najua tu humo kuna pesa.
Mm.
Kafika kufungua mjomba mpaka kwangu pale. Ile naingia tu hivi ndani tu hivi pap.
Yeah.
Nikakuta kuna kabando kabisa ka pesa hivi.
Mm.
Kako tu mezani hapo.
Okay.
Kwanza nilifika nikakashangaa.
Mm.
Kucheki nyekundu nyekundu.
Ndio.
Nikasema yani kwanza nilijisifu nikasema mimi ndio mwanaume.
Eh.
Nikazishika kwanza zile hela vizuri. Nikaanza kuzihesabu kuzihesabu kuzihesabu. Yaani nilikuwa nimesha bao nakuwa unahesabu mikono inatetemeka hivi na niko peke yangu ndani.
Okay.
Ila nakuwa nahisi kama vile au naonwa na mtu.
Eh.
Muone nazihesabu huku natetemeka hivi.
Mm.
Kuzihesabu
Mm.
milioni 3.
Milioni 3.
Kasema Mungu huyu.
Mm.
Basi nikakaa na hiyo pesa.
Okay. Mm.
Nilivyokaa na hiyo pesa, kweli ile pesa hiyo mara ya kwanza sikuitumia tumia ovyo.
Mm. Mm.
Alafu sasa kizuri zaidi hawakunipa masharti yoyote yale.
Mm. Okay.
Kwamba hizi hela sijui uzitumie hivi na hivi, sijui usinywe pombe nini.
Eh.
Sio kama yale masharti waliokuwa wananipa wale jamaa kipindi cha nyuma.
Eh.
Wananiambia unachokitaka fanya.
Sawa.
Naone.
Mm.
Mjomba ni hasa nilivyokaa na ile hela nikapiga hesabu hapa sasa nifanye biashara gani ambayo inaweza ikaniendeleza kwa maisha nilionayo kwa sasa hivi, labda na mimi kwa baadaye nionekane kwa jamii nina pesa.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Umeona nilichokuwa nakililia, nionekane na mimi nina pesa.
Sawa. Eh. Mm.
Basi
Okay.
nikakaa chini nikabuni nifanye biashara gani.